Tunajua sasa hivi tunafanya maandalizi ya kusherehekea miaka 61 ya uhuru. Kwa hiyo katika kipindi hiki sisi kama chuo, kama taasisi tumejikita zaidi kwanza watu watufahamu vizuri, wafahamu na filosofia yetu sasa hivi ambayo tunaizungumzia ya kutoka kwenye 3D kwenda kwenye 5D, yaani mfumo wa hatua tatu ambayo ni kufundisha, kufanya utafiti na kufanya uenezi, kwenda kwenye hatua tano ambayo tumeongezea hapa masuala ya uatamizi, incubations, pamoja na masuala ya ubiasharishaji, commercialization ya tafiti na bidhaa ambazo tunazipata kufuatana na utafiti. Kwa hiyo moja, tutatumia nafasi hii ya kutangaza zaidi chuo chetu katika kipindi hiki cha kusherehekea miaka 61 ya uhuru. Lakini vile vile tutaendelea na jitihada za kudahili wanafunzi zaidi, na hasa baada ya serikali kutusaidia katika ujenzi wa bweni ambayo nimeeleza, na hasa kudahili zaidi wanafunzi ambao ni akina mama, kwa sababu tunajua ukimsomesha mwanamke umesomesha taifa. Tunatoa wito vijana wetu kila wakati, wanataaluma, wanasiasa, kwamba vijana wetu wakishamaliza vyuoni waende wajiajiri. Lakini je, katika kujiajiri wanaanzia wapi? Katika kujiajiri wanaanzia wapi? Je, wana elimu yoyote kuhusiana na mambo ya ujasiriamali? Je, wana mitaji yoyote ambayo itawasaidia? Je, kuna namna yoyote ya kuwapa moyo, wanasema motivation, ili waingie katika masuala ya biashara? Yote hayo ni vitu ambavyo vijana wetu wanakosa. Kwa hiyo swala la kujiajiri linakuwa ni gumu, linakuwa ni gumu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana baraza la chuo lilipoleta hili wazo kwamba pamoja na kujikita zaidi kwenye masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini vile vile ni muhimu kuwasaidia vijana wetu kwenye masuala ya ujasiriamali. Na tunashukuru sana kwa serikali yetu sikivu kwa sababu ilitupatia hela pamoja na kibali cha kujenga jengo hilo ambalo ujenzi ulianza mwezi Oktoba mwaka 2021 na kiasi cha shilingi bilioni 1.7 kimeshatumika katika ujenzi huu ambao utakuwa kwa awamu tatu, na awamu ya kwanza ambayo itachukua wanafunzi 180 imekadiriwa kutumia bilioni 4.8, na mradi huu unategemewa kutekelezwa kwa awamu tatu, na awamu ya kwanza tunategemea kuikamilisha ifikapo Juni mwakani mwaka 2023, ambayo itachukua wanafunzi 180.
Nimefurahi sana kwa kozi mbili mlizozianzisha, ya umahiri na ubunifu. Ni eneo jingine ambalo pia tunapata changamoto. Kumekuwa na kilio nchi nzima, watoto wanaomaliza chuo kikuu lakini hawawezi kufanya chochote wakija mtaani. Sasa wakienda Nelson Mandela watafundishwa sayansi yako uliyojifunza, utakwenda kufanya hivi ili uweze kuleta matokeo kwenye jamii na wewe mwenyewe upate kipato. Tuanze kuondoka, mtu akishapata degree yake anaanza kuzunguka mitaani na bahasha kutafuta kazi. Sasa kumbe Nelson Mandela wanakutengeneza ili badala ya kutafuta kazi wewe utafute watu wa kukusaidia kazi. Lakini jingine najua wengi watataka kuuliza, maana na mimi ni mwandishi wa habari. Nelson Mandela wao wanatoa kuanzia degree ya pili na ya tatu kama alivyosema, si ndio hivyo? Lakini ndugu zangu, serikali pia ina kazi ambayo inafanya kuandaa wanasayansi kuanzia shule za msingi, sekondari mpaka kule wanakopata shahada ya kwanza. Kwa hiyo wakitoka hapo sasa wanaweza kwenda sehemu nyingine. Wote mmesikia sasa hivi serikali tunajenga shule 26, kila mkoa itapata shule moja. Hizi shule zitakuwa za kwa ajili ya wanawake, na niwapongeze Nelson Mandela kwa kuwa na mkazo maalum kwenye kutoa elimu ya sayansi kwa wanawake.
Kwa sababu kama mlivyosema wenyewe, mmefanya tafiti, mmebaini wako wachache. Sasa tunataka idadi ya wanawake wanasayansi iongezeke. Kwa hiyo na serikali sasa inajenga shule hizo 26, kila mkoa utajengewa shule moja.